Na Maendeleo Chadema ambao walifukuzwa wanachama, nikimaanisha wale wabunge 19 wakina Halima Mdee, Esther Bulaya na wenzao. Uko tayari sasa kuwa sehemu ya kuwashawishi kuwarejesha ndani ya chama ili uunganishe chama kama ambavyo unavyosema Tundu Lissu?
Kuhusiana na swala la hao waliokuwa wanachama wetu ambao tuliwafukuza wanachama, katiba yetu iko wazi, wanaweza kurudi kwenye chama iwapo tu watasamehewa na kikao cha juu zaidi ya kilichowafukuza. Walifukuzwa na kamati kuu. Uamuzi wa kamati kuu wakaukatia rufaa kwenye baraza kuu. Baraza kuu likaenda kuthibitisha kufukuzwa kwao. Kikao pekee kinachoweza kuwarudisha ni mkutano mkuu wa taifa. Na kwenye mkutano mkuu wa taifa ni maamuzi ya watu elfu na ushee, sio maamuzi ya mwenyekiti.
Na je, uko tayari sasa kuwa sehemu ya ushawishi wa mkutano huo mkuu kuwasamehe hawa wabunge na wanachama wenzenu wa zamani?
Ndio wanachama ambao hawajawahi kuomba msamaha, hawajawahi kutubu makosa yao, in fact wametushtaki mahakamani wakidai sisi ndio tumewakosea. Sio wao wamekosa wakafukuzwa, wanadai sisi chama ndio tumewakosea. Inabidi wafanye kwanza ile sala wanaoita Wakristo kitubio, wakafanye hivi, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Na iwapo mtawasamehe, utashawishi wasamehewe?
Wakifanya hivyo wanafanya kwenye mkutano mkuu wa taifa.
Ya nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi.
Naona ndio mea culpa, mea culpa, mea culpa maxima.
Tundu Lissu,
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Tundu Lissu, tafadhali.
Wakifanya hivyo kwenye mkutano mkuu wa chama wa taifa na chama wajumbe wakaridhia, mimi ni nani wa kuto kusamehe?
Tundu Lissu, mara kadhaa Chadema imeitisha maandamano lakini yamekuwa na uzito na haina morali kama ilivyokuwa nyakati za nyuma. Je, unaamini nini ama hii inaonyesha nini ya kwamba Chadema mmepoteza ushawishi?
Inaonyesha kitu kimoja wazi kabisa. Wanachama hawana imani na ukweli wetu tunaposema njoni muandamane, na hawana imani kwa sababu tunazungumza na ndimi mbili. Tunasema njoni muandamane, huku tumekumbatiana na mama tunacheza hivi. Haiwezekani. Huwezi ukawaambia watu ambao wameumizwa na huyu mama kiasi kile. Watu wametekwa nyara, watu wameuawa, wanachama wetu, viongozi wetu wamepotea, vijana wetu hawaonekani, watu wameumizwa. Huyu mama na serikali yake amefanya makosa makubwa sana kwa watu wetu. Tuna haki ya kumlaani vikali, tuna haki ya kuandamana. Halafu wakati huo huo tunasema hadharani, huyu mama ni mzuri sana, mnyonge mnyongeni, huyu mama ni mtu mzuri, anataka maridhiano, mapendano.
Na mlimpa na tuzo Mheshimiwa Tundu Lissu.
Wanachama na mnampa tuzo ya maridhiano.
Ulimpa.
Ukifanya namna hiyo, you are blowing hot and cold, watu hawatakuamini. Na ukiitisha maandamano unaenda na binti yako.
Tafadhali shikilia hapo.
Kwa hiyo kama tunataka watu, nchi hii watu wamekosewa sana, watu wana hasira sana, lakini wanahitaji uongozi wanaoweza kuuamini.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, muda umekimbia.
Wakiupata huo wataandamana.
Odero, msimamo wako ni upi kuhusu maandamano ya Chadema kutopewa uzito na wanachama? Utashawishi na utakuwa na ushawishi wa aina gani?
Kuna jambo la kuwa na mikakati. Mara nyingi kwenye magrupu yetu ya chama tulipoanza wazo la maandamano, niliwaambia Niliwaambia na niliwatahadharisha kwamba msiende kimazoea. Niliwaambia mnataka maandamano au mnataka matembezi ya amani. Tuliyoyafanya niliwaambia haya siyo maandamano, haya ni matembezi ya amani. Maandamano, na wakati moja nilishauri wakati wa kubadilishwa kwa sheria hii ya uchaguzi, niliwaambia kwamba maandamano ili yaweze kusumbua serikali na iweze kutoa suluhu, nilitoa wazo hili kwamba pelekeni, wakati ule bunge lilikuwa linaendelea Dodoma, tupeleke wanawake 500 asubuhi na mapema kwenye makazi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapofungua tu mlango anakuta wanawake 500 ambao kwa hasira zao wamevaa, wameacha maziwa yao nje. Media ikitangaza lile jambo na spika atakuwa amezuiliwa kwenda bungeni, jambo hilo suluhu litapatikana. Mikakati thabiti ya namna ya kukabiliana tumeikosa. Mimi katika swala la maandamano sihitaji matembezi ya amani ya kusindikizwa na polisi na brass band. Tunahitaji maandamano yatakayokosesha serikali ya amani na serikali hiyo isalimu amri na ikae meza moja na wahusika na kutatua tatizo. Lakini jambo
Asante sana. Asante sana.
lingine, lazima Watanzania wajue thamani ya uhai wa binadamu. Maandamano yaliyoitishwa hapa na chama chetu kwa ajili ya kupigania uhai wa akina Soka na wenzao, sio hayakuwa maandamano ya Chadema. Yalipaswa, mtu wa kwanza ambaye alipaswa kuandamana ni Samia Suluhu Hassan, mtu wa pili Dr. Isidore Mpango, mtu wa tatu Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwa nini? Kwa sababu maandamano yetu yalikuwa sio ya kudai mtu aliyefumaniwa, yalikuwa ni ya kudai uhai na thamani ya Mtanzania.
Shukran sana. Asante sana Mheshimiwa Odero. Tundu Lissu, hivi karibuni aliyekuwa rafiki yako, huenda bado ni rafiki yako, Mheshimiwa Ezekia Dibogo Wenje alisema ya kwamba wewe pamoja na Peter Msigwa, wewe pamoja na Godbless Lema na viongozi wengine mlianzisha Join the Chain kwa niaba ama kwa nia ya kumwondoa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ama kwa nia ya kumpindua mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe akiwa gerezani. Freeman Mbowe amesema mara kadhaa alikusaidia na hata Dodoma ulikuwa unaishi kwenye nyumba yake Tundu Lissu, na mara kadhaa amekusaidia katika mambo mbalimbali kama ambavyo alisema. Ulipata wapi roho hiyo Tundu Lissu ya kutaka kumpindua rafiki yako na ndugu yako na kiongozi wako Mheshimiwa Freeman Mbowe Tundu Lissu?
Kama kweli kulikuwa na mpango wa kumpindua mwenyekiti Mbowe, basi na yeye mwenyewe alikuwa mshiriki wa huo mpango.
Lakini alisema alijiondoa.
Kwa sababu
Na hapo ndipo mkaanza kuchukiana.
Alipotoka gerezani alishiriki kwenye hizo harakati za Join the Chain. Kwa hiyo kama tulifanya conspiracy hiyo, na yeye alikuwa part ya hiyo conspiracy. Kama kweli kulikuwa na mpango huo, manake na katibu mkuu alikuwa mshiriki, na mpango wa mapinduzi unaofanyika hadharani na dunia nzima inashirikishwa, mimi sijawahi kuuona. Kwa kifupi, ni mpango unaoishi katika kichwa cha Ezekia Dibogo Wenje peke yake.
Hivyo wewe neno lako sasa ni lipi kuhusiana na hiki alichokisema ya kwamba ulikuwa na dhamira ya kumpindua bosi wako Tundu Lissu?
Ni aina ya hoja za kipuuzi ambazo kuzijibu ni kuzipa heshima ambazo hazistahili kabisa.
Kumekuwepo na mnyukano mkali Mheshimiwa Tundu Lissu baina ya wewe na mwenyekiti Freeman Mbowe.
Freeman amezungumza mengi kuhusu wewe, amezungumza madhaifu yako vile vile, na hata wewe umezungumza madhaifu ya Freeman Mbowe. Utaishi vipi na Freeman Mbowe ama utaishi vipi na mpinzani wako huyu kwa wakati huu mara baada ya uchaguzi huu wa tarehe 21, Tundu Lissu,
Kwanza nijibu hilo swali, hiyo hoja ya kupewa nyumba ya serikali.
Ambao alipaswa kae Mheshimiwa Mbowe?
Ile nyumba ni ya nini? Ni nyumba ya serikali. Nyumba ya serikali. Sawa sawa. Sio nyumba binafsi ya Freeman Aikaeli Mbowe.
Lakini alipaswa aishi yeye kama kiongozi.
Alipaswa aishi yeye, kwa sababu hakuwa anaishi yeye, ilibidi mtu fulani aishi, na mtu huyo fulani ikatokea kuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, namba mbili wake. Kulikuwa na kosa gani? Hiyo nafikiri kama kuna mtu wa kumshukuru ni aliyekuwa katibu wa bunge wakati huo Dr. Thomas Kashililah, kwa sababu tulimwendea mimi na mwenyekiti na akakubali kwamba mimi nitumie hiyo nyumba kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya bunge.
Lakini unamshukuru kwa kukuendorse kuwa mmoja wa kuishi hapo,
Nilimshukuru, ilikuwa mwaka 2010. Kama shukrani za 2010 hazikumtosha, then kuna tatizo mahali.
na unamshukuru tena hapa.
Ni hivi. Kuna vitu ambavyo akivisema mwenyekiti inasikitisha kidogo. Akisema mwenyekiti nimemsaidia sana, so what? Alikuwa ananinunua nisije nikagombea uwenyekiti siku moja. Ilikuwa ni hongo.
Lakini unapaswa kuwa na fadhila.
Nilisema asante wakati ule aliponiazima gari, aliniazima gari. Nikatumia miezi miwili ikapata ajali, nikamwambia mwenyekiti gari imepata ajali, akaniambia irudishe tuje tuitengeneze. Nikairudisha, nikamwambia mwenyekiti asante kwa kunipa gari. Ilikuwa 2008. Kama asante yangu ya 2008 ilikuwa haijawahi kutosha, inabidi nikumbushwe tena kwa sababu nagombea uwenyekiti, then kuna tatizo mahali.
Mtaishije sasa mara baada ya mnyukano huu, Tundu Lissu?
Na vile vile haya maneno ya kwamba ametutengeneza kisiasa unayajibuje sasa? Kwa mimi niliyegombea kama yeye mwaka 95, yeye yuko Chadema, mimi niko NCCR. Kwa mimi niliyekuwa mwanasheria mkuu aliyetetea kesi karibu zote za wabunge wa chama hiki, kuanzia na Dr. Slaa na marehemu Chacha Wangwe na John Mnyika mwaka 2005.
Hivyo hajakutengeneza.
Hii maneno ya kwamba mmetengeneza watu,
Wewe unasema hajakutengeneza.
ninachosema ni kwamba so bloody what?
Hajakutengeneza.
Hiyo ilikuwa ni kutuhonga tusije tukagombea nafasi yake. Haya maneno ni ya nini? Hayana maana yoyote. Tulisema asante wakati ule.
Mtaishije mara baada ya uchaguzi? Mtaishije mara baada ya uchaguzi, Tundu Lissu? Muda umekimbia.
Kama baada ya uchaguzi mwenyekiti atakuwa ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama, atakuwa ni mzee wa chama proper, mzee mstaafu wa chama. Katiba, na anaweza akawa msimamizi wa chaguzi zijazo, kwa sababu katiba yetu inasema chaguzi za kitaifa zinatakiwa kusimamiwa na wazee wastaafu wa chama. Mimi nitamlindia heshima yake. Nitamlindia heshima yake. Ana miaka 64, ameongoza chama miaka 21. Ni wazi ana uzoefu mkubwa. Ni wazi ana kitu cha kuendelea kuchangia katika chama hiki.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Tutamshirikisha, wala haina shida.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Odero, muda wetu umetutupa mkono kiongozi. Tunapokuwa tunatamatisha mazungumzo yetu, Mheshimiwa Odero, neno lako ni lipi? Na tumia dakika hii vile vile kuwaomba wajumbe kura, Mheshimiwa Odero.
Asante. Ni moja, ni jambo la fahari, ni jambo la kumshukuru Mungu. Moja, kuwa katikati ya viongozi wangu wakuu wawili, Bwana Freeman Mbowe mwenyekiti taifa, pamoja na wakili Tundu Lissu makamu mwenyekiti, watu wenye uzoefu. Na kama nilivyosema, mimi ni Mkristo, na kama ambavyo Musa alisaidiwa na watu wawili kushoto na kulia kunyanyua sanduku la agano, na ninafurahi katika hilo linakwenda kutimia. Kulia kwangu akiwa Freeman Mbowe, kushoto kwangu akiwa Lissu, mambo yatakwenda barabara nikiwa mwenyekiti. Kwa hiyo, na kama ambavyo swala la kura kwa sasa, kampeni hazijaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu, na yeyote ambaye amefanya kampeni au wakala wake, manake amevunja katiba yetu.
Waombe wajumbe kura.
Kura rasmi tutaanza kuomba kesho, tutahudhuria kwenye kamati kwa ajili ya mchujo. Baada ya kupitishwa kuwa wagombea rasmi, tutaanza kuomba kura. Kwa hiyo neno la mwisho kabisa, kwa desturi zetu za Kiafrika na za Kitanzania, mtoto wa mwisho unyonya sana na ufurahi, lakini mwisho mtoto huyu wa mwisho ndiye anayekabidhiwa boma, alinde ndugu zake wakubwa, wazazi wake, na alinde urithi.
Asante. Hivyo
Katikati ya watu hawa wawili, kaka yangu Freeman pamoja na kaka yangu Tundu Antipas Lissu, kitinda mimba ni Odero, atakabidhiwa boma atunze na atunze na kaka zake. Na kaka zangu hawa kuna sehemu inawafaa hapa mbele. Mwezi wa 8 tutakuwa na mchakato, na nikipima miguu yangu ninaona kaka zangu wawili kwenye nafasi hizo, mmoja akiwa bungeni na mwingine akiwa mbeba maono ya Watanzania kwenye urais.
wanatosha. Asante.
Mungu awabariki.
Asante sana. Hivyo wakuachie.
Kwa hekima na busara zetu,
Wakuachie.
sio tu waniachie, nadhani yafaa mtoto wa mwisho anyonye sana, mtoto wa mwisho abaki nyumbani alinde boma.
Asante. Asante sana. Tundu Lissu. Tundu Lissu, tunatamatisha mazungumzo yetu. Neno lako ni lipi tunapokuwa tunatamatisha, Mheshimiwa Lissu?
Kwanza, neno langu la kwanza ni neno la shukrani. Shukrani kwako wewe mwenyewe Chief Odemba na Star TV kwa kutusaidia kujenga huu utamaduni mpya wa mijadala, midahalo ya wagombea katika chaguzi za vyama. Nchi hii tulifanya mdahalo, tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, tulifanya mdahalo wa wagombea urais mwaka 95. Baada ya hapo CCM wakaweka mpira kwa pani, wamekimbia nao mpaka leo, hawataki midahalo. Sasa wewe na kampuni yako, kituo chako, mnatujengea huu utamaduni. Endeleeni na hiyo kazi, ondoeni hofu za hawa wagombea wengine ambao wanaogopa bado kujitokeza kuhojiwa juu ya mipango yao wanapokuwa wagombea, ili siku nyingine leo tuko wawili, tunapaswa tuwe watatu, tulipaswa tuwe tunahojiwa tuko watatu hapa. Sasa siku nyingine kwa wakati kama huu, wale wote wanaogombea wajitokeze, waje wahojiwe, waje wachunguzwe, rekodi zao zihojiwe na kuchunguzwa. Kwa hilo la kwanza. La pili ni kwa wanachama wenzangu.
Kwa vyovyote vile unavyoangalia, hatuwezi tukaendelea na hali ilivyo sasa hivi kama chama, ambapo hakuna mwelekeo. Sasa hatujui tunaenda na Samia na mapendano au tunaenda na no reform no election. Chama kipo katika njia panda. Tuendelee na yale yale au tuwe na mwanzo mpya na njia mpya na mawazo mapya na mbinu mpya na mikakati mipya. Miaka 21 ya mambo yale yale itoshe.
Nakushukuru.
Tuanze, tuwe na mwelekeo tofauti. Na nafikiri mimi ni mtu sahihi wa kuongoza chama katika nyakati hizi zinazotaka mwanzo mpya, zinazotaka mabadiliko.
Na huyu kitinda mimba wenu?
Huyu kitinda mimba hana shida. Hana shida, ni kijana mzuri.
Nashukuru sana. Nashukuru. Mheshimiwa Tundu Lissu, iwapo mwenyekiti wa sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakapokushinda katika uchaguzi huu, je, hutamtambua, utamheshimu na utamtii kama mwenyekiti wako wa chama?
Nitafanya hivi. Nitafanya hivi. Lakini uchaguzi lazima uwe huru, wa haki na wa wazi, kama inavyosema katiba yetu ya chama.
Iwapo
Kusiwe na mizengwe, kusiwe na rushwa, kusiwe na hii vitu vya ajabu ajabu hivi. Tuchaguliwe na ili tusimame mbele ya dunia na kusema mimi nimechaguliwa katika uchaguzi ulio huru, ulio wa haki na ulio wazi na credible.
Na iwapo Odero atakushinda,
Kifanya hivyo tamshika mwenyekiti mkono, nitampongeza, nitaambia mwenyekiti tufanye kazi ya kujenga chama.
Iwapo Odero atakushinda, vile vile utamtii na kumheshimu.
Kabisa, kabisa.
Asante sana.
Chaguzi ziwe huru, za haki na za wazi.
Kitinda mimba wa mwenyekiti Mbowe na makamu mwenyekiti Tundu Lissu, ndugu Odero Charles Odero, iwapo kaka zako hawa wakubwa na viongozi wako kama ulivyosema watakapokushinda katika uchaguzi huu, utawatii, utawaheshimu na utakiri ya kuwa sasa ni viongozi wako na utatii maagizo yao.
Odero ni mtu anayeamini katika ushindani ulio huru, wazi na wenye kuaminika. Odero ni mtu anayeamini kwamba haki yake kuu kuliko zote ndani ya Chadema ni wanachama wake.
Shukrani.
Hilo ni jambo la msingi, na kama kauli mbiu yangu inavyosema, mbele kuna mwanga.
Asante sana, naomba mpeane mikono ya heri tafadhali, mtakiane kila la heri. Asante sana. Asante sana, nawatakieni kila la heri na nawashukuru zaidi kwa kujitokeza. Nawashukuru sana kwa kujitokeza. Asanteni sana. Tafadhali mgoje kidogo tafadhali. Nawashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki ama tamati ya mdahalo huu ambao tulikuwa tukizungumza na wagombea nafasi ya mwenyekiti taifa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tosha kusema kwamba kwanza nawashukuru wagombea wote waliojitokeza na kushukuru sana Mheshimiwa Odero na kushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kujitokeza na nawatakia kila laheri katika uchaguzi wenu. Nanyi washiriki ambao mmekuja hapa ninawashukuru na naomba radhi kwa wale ambao hawajapata fursa ya kuweza kuuliza swali ama kuchangia. Asanteni sana kwa kuja na Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Kwa namna ya kipekee, asanteni sana. Kwa namna ya kipekee vile vile ni kushukuru sana mtazamaji ambaye umetenga muda wako tangu tulipoanza mpaka sasa tunafika tamati. Nasema asante kwa niaba ya wenzangu ambao wako jijini Mwanza. Nasema asante kwa niaba ya ndugu yangu Alois Nyanda Mtozi ambaye vile vile alijiunga nasi akiwa Dodoma. Nasema asante kwa niaba ya crew nzima ya Medani Kuu walioko hapa Dar es Salaam.
Ambao wamekita kambi tangu jana tukiandaa jambo hili, nasema asante. Kwa niaba ya Almas Production nasema.